Mabaraza ya biashara ya wilaya mkoani Mtwara yametakiwa kuweka mipango madhubuti ili yaweze kutatua changamoto zinazowakabili wafanyabiashara. Wito huo umetolewa na wafanyabiashara katika kikao cha pili cha Baraza la Biashara Mkoa ambacho kimeketi mkoani hapa. Wafanyabiashara wameeleza kukabiliwa na changamoto lukuki,hususani katika zao la korosho, hivyo wameomba kuhakikisha wanaangaliwa kwa jicho la tatu.
Tunadanganywa na wanunuzi, oh, sijui ubora wa korosho sio mzuri. Serikali iweze kuona korosho zote zinazozalishwa nchini zinabanguliwa ndani ya nchi. Korosho zetu tukibangua wenyewe tunaweza tukapata ajira na jambo lingine. Lakini kuna changamoto hapa kwamba korosho zetu viwanda vingi vinashindwa kupata korosho wakati wa msimu.
Dr. Fortunatus Kapinga ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha utafiti na kilimo TARI Naliendele, anaeleza namna bora ya kutatua baadhi ya changamoto hizo hususan katika zao la korosho.
Ya mabibo ni nzuri sana, inaleta faida kwa maana ya ni fedha, lakini pia ni chakula. Ninapozungumzia chakula, juice, yale mabibo, yale matunda ya korosho, ukisindika unaweza kupata juice, wengine wanaita sharubati sijui, lakini pia unaweza kupata jam. Kile ni chakula ambacho kwa upande wa juice unapata vitamins, vitamin C kwa wingi sana, lakini mtu akiuza anapata fedha, lakini pia ni ajira katika hiyo. Na yale mabibo makavu yale ukikausha unaweza kupata kinywaji kingine cha jamii ya nasema mvinyo. Wakulima wataweza kuwa na fursa ya kuuza bidhaa zinazotoka kuuza mazao ya korosho.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Gaspar Byakanwa amesema matarajio yake ni kuona mabaraza hayo yanafanya vikao vyake kabla ya vikao vya mkoa ili kuweka malengo mahususi yenye tija yatakayozijadili changamoto za uwekezaji na wafanyabiashara.
Kwa kuwa mabaraza ya biashara ya wilaya yameundwa, ni matarajio yangu kuwa yatakuwa yanafanya vikao vyake kabla ya kikao cha baraza la biashara la mkoa na taarifa zake kuwasilishwa kwa kamati tendaji ya baraza la biashara ya mkoa ili pamoja na mambo mengine ziweze kujadiliwa, kujumuishwa katika taarifa itakayowasilishwa kujadiliwa katika kikao cha baraza la biashara la mkoa. Kufanya hivyo, mabaraza yatakuwa na ufanisi, tija katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. You must be focused. Lazima muwe na ajenda. Ajenda yenu kwa mwaka huu ni ipi? Ikiisha ajenda ya mwaka ujao ni ipi? Vinginevyo tu itakuwa ni routine, mnapoteza muda, tunajadiliana, hamna kinachoendelea.
Mkuu wa mkoa huyo hakuishia hapo, pia alitoa neno kwa Baraza la Biashara la Taifa.
Lakini kupitia salamu za katibu mtendaji wa Baraza la Biashara Taifa, niwaombe wafanya biashara, lakini niombe pia baraza. Tumekuwa tukiwa na formal meetings hizi ambazo ni kusikiliza kero na kupata utatuzi wa serikali. Mimi niombe, naweza kuandaa vikao ambavyo ni vinaongeza uelewa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali kujua taratibu za serikali zinavyoenda. Baraza la Biashara la Taifa mnalo jukumu kama sekta binafsi ya kujua na kuionyesha serikali vile ambavyo hatujaviona ni fursa za kibiashara na kuvirecognize na kuviwekea utaratibu, kutushauri kuvitambua.